بداية بسم الله، وعلى كل حال نقول الحمد لله، ثم صلاة الله وسلامه على رسول الله نبينا وحبيبنا وقدوتنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم بن عبد الله، وعلى آله وصحابته إلى يوم لقاء الله. طلعت الشمس بقدرة الله، ونعوذ من شر ما خلق الله، وانتشرت الأرض بإرادة الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فيا أحباب المصطفى صلوا على رسول الله. أما بعد، فيقول رب العزة والجلال: ويسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Sheikh wa Wilaya ya Tabora mjini, na viongozi wa baraza kwa ujumla, Al-Akhi wa Habibi Sheikh Walid bin Sheikh Al-Hadi Umar, Sheikh Abubakar na masheikh wote kwa ujumla, lakini pia maustadhi, mafanani mliohudhuria katika hadhara hii. Yatosha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku kama huu na wakati kama huu ambao tunayakini kuna baadhi ya watu wamekusanyika maeneo mbalimbali kwa sababu mbalimbali, lakini sisi Mwenyezi Mungu akatukutani tukusanyike kwa sababu ya dini, kumtangaza, kumzungumza, kumsifu mwalimu wa umma huu na kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa dakika chache niseme hivi, maisha ni hesabu. Ndiyo anwani ya maneno yangu. Maisha ni mahesabu. Ukiyaelewa maneno haya, anzia kwenye gari kule kwenye soko, anzia kule, njoo na maneno hayo, maisha ni mahesabu. Watu wanakusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad, wausikie Uislamu wao unasema nini, wewe ukaamua kwa makusudi unakwenda kupiga zogo katika sehemu kama hiyo, unatakiwa ufanye mahesabu. Hili ninalolifanya faida yake nini, na kama nitaacha hili hasara yake nini? Maisha ni hesabu. Mzazi anapoamua kumnyima mwanawe elimu ama, lakini kumnyima mwanawe dini hasa, maisha ni hesabu. Mzazi fanya mahesabu, nini faida ya hili ninalolifanya na nini hasara ya hili ninalolifanya. Lakini hata yule anayeoa mitala anatakiwa afanye hesabu. Fundi mitambo, mbona una haraka? Punguza sauti, utapandisha mimi, usiwe na shaka. Yule anayeoa mitala anatakiwa pia afanye hesabu, nini faida ya hili na nini hasara ya kutofanya hili.
Lakini ongezea viongozi, maimamu, walimu wanapohasimiana wakagombana wasizungumze, wanatakiwa wafanye mahesabu. Hili tunalolifanya faida yake nini na hasara yake nini? Ili twende sawa, tukae katika sura ya pili, Surati al-Baqara, aya nambari 119, 219. Mwenyezi Mungu alitaka kuwafundisha watu hiki ninachokisema ndiyo maisha. Kufanya mahesabu katika kila unachokifanya. Hata ukiwa unataka kufanya biashara ukafanya mahesabu, biashara ninayoifanya inanitoa au itanikandamiza. Watu wakafundishwa kwa kulazimishwa kutumia akili zao. Japokuwa dunia ya leo watu akili zimekufa, kila kitu mpaka wagusiwe. Wayasalunaka anil khamri wal maisir. Kwanza niseme kuna watu wanaona ukizungumzia maneno kama haya wanaona hujayazungumza maulidi, utakuwa hujasoma vizuri. Uislamu wote ni maulidi, Qur'ani yote ni maulidi, hadithi zote ni maulidi, kwa sababu hakuna Qur'ani ila ni Mtume Muhammad. Hata ukisoma Tabbat Yada ni Mtume Muhammad, hata ukisoma Alam Tara ni Mtume Muhammad. Unapozungumzia wayasalunaka anil khamri wal maisir, unaizungumza Qur'ani na Qur'ani ni Mtume Muhammad, li'annahu kana Qur'anan yamshi ala wajhi al-ardh. Wanakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na pombe na kamari. Watu wanataka kujua, watu wanatajirika kupitia pombe, watu wanatajirika kupitia kubeti. Wanataka kujua, ya Rasulullah, Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekezaje kuhusiana na pombe na kamari? Qul fihima ithmun kabir, ndani ya pombe na kamari kwapatikana dhambi nzito, lakini pia wa manafiu linnasi, ndani ya pombe na kamari pia watu wanatoka kimaisha. Sasa maisha ni mahesabu, ikiwa ndani yake kuna dhambi, lakini pia unapenya kimaisha, kafanya mahesabu. Angalia katika haya mawili, zito liko wapi, utafanya maamuzi. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Kabla Mungu hajawaambia pombe ni haramu, alianza kuwaelekeza mfumo huu. Hata mama anapomkosoa mtoto wake kwa matusi, anamkataza kosa kwa kutukana, anatakiwa afanye mahesabu. Mtoto amekosea, lakini namkosoa kwa matusi, nini impact itakayopatikana kwa matusi kwa kumkosoa mtoto? Wayasalunaka anil khamri wal maisir fi qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, lakini wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Dhambi zipatikanazo kupitia pombe na kamari ni nzito mno kuliko ni faida zinazopatikana humo. Maisha ni mahesabu, ndio ujumbe wangu. Lakini hata yule anayewaambia watu kuwa maulidi haifai alitakiwa kufanya mahesabu, kwa sababu Mungu ndivyo alivyotaka. Kwa kuwakataza watu maulidi, nini faida itakayopatikana? Lakini pia watu wakiacha maulidi, kuna hasara gani? Kuna faida gani? Ujumbe wangu, maisha ni mahesabu. Nimalize nikakae chini. Nilisema jana na leo narudia, japokuwa mfumo mwingine. Naongea na mashehe, na kwa bahati nzuri kiongozi mkuu wa Waislamu katika mji huu tunaye, na watendaji wake wapo, walimu, maimamu, makhatibu. Naomba ujumbe wangu wahusu na wazazi pia. Naomba ujumbe huu uwahusu ninyi, usiwahusu wanafunzi wenzangu hawa.
Moja katika sababu za kufeli Waislamu ni kutofanya mahesabu viongozi, na ndiyo maana kila kukicha viongozi wamekuwa wakigombana, wakihasimiana kwa kutofanya mahesabu. Kuwa sisi tunapogombana tukahasimiana, nini tunazalisha katika jamii ya Kiislamu? Hatufanyi mahesabu. Na kama Waislamu tutaacha magomvi, tukashikamana, tukaelewana, jamii ya Kiislamu itachukua faida gani? Tunashindwa kufanya mahesabu. Na Mungu hataki magomvi kwa sababu hasara yake ni nzito mno. Tusogee kidogo, twende katika sura ya 42, sura Shura aya nambari 13. Tusaidie katika mazungumzo haya ninayohitimisha. Maisha ni mahesabu.